فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwamba je, mke aliyeachwa na mumewe talaka moja anaruhusiwa kwenda kwao baada ya kuachwa? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Almutallaqatu raj'iyan la yahillu laha alkhuruju min baitiha ay baiti zawjiha ba'da talaqi zawjihi laha, bal yajibu alayha an ta'tadda fi baiti zawjiha lianna baitaha baituhu kama dhakara subhanahu wa ta'ala. Mwanamke aliyeachwa talaka ya kurejea, talaka moja au mbili, kisheria haruhusiki kutoka katika nyumba hiyo yake, nyumba yake huyo mke, kwa maana nyumba ambayo ni ya mumewe, kwa sababu nyumba ya mume ni nyumba ya mke vile vile, na hukumu ya eda imesema kwamba nyumba hiyo ni ya mke, kwa maana abaki katika nyumba hiyo ambayo ni ya mumewe, kwa kuwa nyumba ya mumewe ni nyumba yake yeye, wala haruhusiwi kutoka kuelekea kwa wazee wake au sehemu nyingine yoyote. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, kwamba msiwatoe katika nyumba zao wala wasitoke wao wenyewe katika nyumba zao, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa tu wakileta au wakifanya jambo lililokuwa ni chafu ovu ambalo lina ushahidi wa wazi wazi. Ikiwa ameachika mke yuko katika eda kwa mumewe, kisha akaingiza mathalan mwanamme akazini naye na mfano wa hayo katika uchafu, hapo ndipo itaruhusika kumtoa kwa kuwa ameleta uchafu uliokuwa waziwazi, vinginevyo hairuhusiki. La ikhraja wala khuruj, hakuna kuwatoa wala kutoka wao wenyewe. Hiyo ndio hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa atatoka mwenyewe kwa khiari yake, itakuwa ameasi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwake kubakia katika hali ile ya kuwa katika nyumba mumewe, na atakuwa na wajibu wa kumtekelezea mumewe haki zake za kawaida zote, kama kumpikia, ghaslu malabisihi, kukosha nguo zake mathalan, tadbiru manzilihi, kupangilia nyumba yake, tarbiyatu auladihi, kulea watoto wake na mengineyo katika umuri ukhra alhayatiyya alyawmiyya, katika mambo mengine ya kawaida ya kila siku pia atayafanya kama kawaida. Illa almuashara faqad ikhtalafa alulama fiha, ay aljimaa, isipokuwa tu swala la kuingiliana, ndio maulama watofautiana katika swala hilo kwamba je, itafaa kuingiliana na mumewe wakati yuko katika eda au mpaka amrejee na kushuhudisha mashahidi wawili. Hilo lina ikhtilafu baina maulama, lakini haki nyingine zote za kawaida atakuwa nazo mke kwa mumewe na mume kwa mkewe mpaka umalizike muda wa eda. Kwa hivyo asitoke ikiwa nakaa kwao ni mbali au karibu. Na makosa makubwa anafanya wanawake baadhi yao, akiachika tu au kapata habari kwamba ameachika, basi pale pale anachukua vyombo anaondoka, kabati anaondoka na vinginevyo katika vitu vyake anahamisha vyote mara moja. Hilo ni kosa kisheria. Anatakiwa yeye antulazima baita zawjiha hatta tantahia iddatuha, abakie katika nyumba ya mumewe pale mpaka imalizike eda yake, ima amrejee kabla ya kumalizika eda, na ima asubiri mpaka eda yake imalize yeye tena, iwe tena hakuna haki ya kumrejea. Lakini kwa jumla asitoke kuelekea sehemu nyingine yoyote wakati eda ni wajibu kukaa katika nyumba ile ya mumewe. Wallahu ta'ala a'lam.